Anakuambia umepotea njia. Umepotea njia kwa lipi? Yaani kwa maana kwamba unashangaa.
Jamani. Kweli. Kweli. Kweli Master Nangai.
Naomba nikwambie Master Nangai Papa Pepe Titi. Wewe mimi nimefurahi sana kuona umeshinda. Niulize kwa nini? Nimefurahi sana kuona wewe unashinda kwa sababu umejichanganya. Umepotea. Kwa sababu wewe ni kibonde kwangu mimi. Kama unazidi kushangaa, naomba nikuulize Papa MC Petiti. Tumekutana 2 times kwenye ligi. Umepata goli hata moja?
Sasa na mimi nakujibu. Yefu ambayo nimemweka leo. Alikuweka wewe na jirani yako. Wewe alikuweka wewe na jirani yako.
Mbona unakimbia swali? Nimekuuliza kwamba
Yefu alikuweka wewe na jirani yako. Huyu leo mimi nimemweka. Yefu
Alinifunga away.
Jirani yake yupo.
Wewe away umeenda kwake. Wewe umeenda kwake kwa timu gani wewe ulionayo? Magoli ya mama nisaidie.
Kwa timu ambayo niko nayo mimi iliyoko Super League, timu ambayo iko Club Bingwa Africa hatua ya robo finali. Timu gani nyingine? Timu gani nyingine? Timu gani? Wewe lini umecheza wewe nanili robo finali?
Nimecheza shirikisho.
Lini?
Nimecheza na Arcada.
Robo.
Arcada.
Timu gani? Sikia hata matimu iko nataja.
Nisikilize.
Sikia matimu iko nataja. Unauliza hii timu au Albadili anaongea?
MC, nimekuuliza swali moja.
Unaongea timu.
Wewe timu yako, yani wewe umepotea njia. Na kule Nangwanda sijaona, naenda kufunga, naenda kusonga mbele. Mimi naenda finali, wewe unabaki unatapatapa.
Siwezi fungwa na hii timu.
Awali nimekufunga.
Master, Nakwambia hivi, siwezi kufungwa na timu yako.
Katika mechi mbili unaweza kucheza.
Nikifungwa na timu yako na mimi nitavaa hivi kama wewe. Muyombe gosh. Muyombe gosh.
Ila MC Petit, tukizungumzia performance ya leo kikosi cha Simba na wachezaji wake mmoja mmoja, tumeona ubora zaidi umezidi kuimarika.
Hivi mimi nikifungwa.
Pengine hii labda inawapa nguvu gani kuelekea michezo yenu mikubwa mbele?
Inatupa nguvu ya juu sana, japo leo Baleke hakuwa mwenye kiwango yake.
Baleke hakuwa kwenye kiwango.
Jean Baleke ya hakuwa mwenye kiwango yake leo.
Yaani alichokifanya pale leo sio kile.
Yete. Kwa sababu Jean Baleke ni mchezaji ambaye huwezi fanisha na mtu mwingine yote hapa Tanzania. Hamuna. Hamuna mchezaji kama Jean Baleke.
Wenyewe mnamuita Haaland mweusi.
Ala ni nyeusi.
Hadi Dube.
Umeona?
Wewe unamjua Dube? Baleke amefunga goli gani la mapema?
Amefanya kitu gani? Amefanya kitu gani?
Dube haujui amefanya nini?
Amefanya kitu gani? Baleke, ngoja tuongee. Baleke amefunga FA leo, ameweka hat-trick. Baleke mwenye ligi amefunga. Baleke afunga club bingwa. Dube niambie alifunga club bingwa lini? Lini Club bingwa alifunga lini?
Dube amekufunga wewe. Dube ni mume wako wewe. Dube ni mbabe wako wewe na unamfahamu.
Lini?
Ila unajitoa fuse.
Lini?
Naomba niwaambie ndugu waandishi wa habari.
Lini?
Ni kwamba,
Nakwambia hivi, Jean Baleke amefunga club bingwa goli ya kuchopu Uarabuni. Goli ya kuchopu pap, wewe unaambia Dube alifunga.
Mwisho wa siku. Mwisho wa siku.
Dube alifunga.
Mwisho wa siku.
Nimeenda robo finali.
Hiyo mechi ilimalizika vipi? Ulichukua point tatu.
Robo finali.
Ulichukua point tatu hiyo mechi.
Sasa ile
Wewe anafunga magoli ya mkosi, anafunga anarudi.
Nimeenda robo finali. Wewe timu yako jamani, hivi tunaongea majournalist mnao kumbukumbu nzuri. Wakati Simba ndio ilifanya hapa Tanzania matimu ilikuwa inaenda ine mwenye mchuano international ikiwemo na timu yake. Je, imeishia wapi? Imeishia wapi timu yako? Timu yako iko wapi Master Nangai?
Azam FC. Azam FC.
Timu yako iko wapi?
Sisi ndio timu bora.
Na mwakani mnaanza kukanda unga nye. Mnakula tu ile ya bosi. Mnakanda unga ile ya mandazi tunakula.
Azam FC ni timu bora, naomba nikwambie.
Sababu ubora mwenye kitu gani?
Tunaenda kukutana nusu finali.
Taja ubora ya Azam.
Ubora ni kwa sababu okay.
Taja, taja.
Naomba nikutajie ubora wa Azam FC. Ni kwa sababu ni timu ambayo inaendeshwa kisasa, timu ambayo inaendeshwa katika misingi ya kisoka. Ndio maana unaona sisi kama Azam FC tuna kila kitu. Ndio bora. Azam FC ndio timu kubwa hapa Tanzania. Bali timu zingine ni wakongwe. Kwa maana gani? Azam FC ni timu bora na ndio timu ambayo ni kubwa hapa Tanzania.
Sema hivi, sema hivi.
Tuna uwanja, tuna rasilimali watu.
Azam FC ni timu kubwa hii Chamazi kwa sababu wote walikuwa nakala watu maskini. Ndio ndio mmejenga uwanja. Hiyo ndio ukubwa wenu. Ukubwa. Wewe sema
Uwanja nyewe mna uwanja?
Master Nangai.
Nyewe mna uwanja?
Sasa matajiri wote
Tukiachana sasa na yote hayo Azam, maana nyinyi tayari mnaenda kukutana. Mbogo Maji anaenda kupumzika robo finali, nusu finali mnaenda kukutana nyinyi, tujue nani anaenda semi final. Tukiachana tuangazie mchezo wenu ujao sasa na hao hao Mbogo Maji mnaenda kuzimaliza zile kando kando za ligi EFFC. Mnalipi? Mmejiandaaje? Mchokionyesha leo hapa tutegemee kukiona mara mbili ama kuna kipi ambacho mmewaandalia?
Ndio ile mara mbili tu. Sisi tuna kazi yetu sisi ni kusaidia wenzetu.
Kwa sababu Ihefu alifunga Yanga, Ihefu akafunga Azam, matimu ya Dar es Salaam. Sasa si kama Simba hatuwezi kubali ndugu zetu hawa wakanyanyasika, matimu ya Dar es Salaam ikaendeshwa na timu ambayo kazi ya kulima mchele. Te, kwa sisi hata match ambayo iko nakuja, sisi kazi yetu ni ile ile. Na yule mtu ambaye yuko nakuja, kazi yetu ni ile ile. Kupiga tu ni kuweka mtu ndani, kutandika. Simba ni kazi yetu ni kuongeza CV, kuongezea CV. Hivi leo hii kweli Ihefu pale wao wenyewe walifurahi kuona wakutana na Simba. Ndio maana ile siku ile walikuwa wanaimba bado Simba, bado Simba, bado Simba.
Yaani kwamba waliwataka.
Ehe. Ile wimbo ilikuwa ina maana gani? Wanataka kukutana na Simba, timu ambayo inashiriki Super League Africa.
Yaani wanataka kukutana na wakubwa wa nchi.
Hiyo bahati hawako nayo, ila wanaikuta hapa hivi kukutana na Simba. Wanataka kukutana na Simba ambayo inayocheza match na Wydad Casablanca. Kwa CV. Mchezaji yule aliyefunga goli moja kwake leo ameongeza CV. Mimi nilibahatika kufunga goli katika match ambayo tulicheza na Simba, Simba moja kati ya Magiant Africa. Magiant Africa hapa unaongelea matimu zile 8 ya juu. Basi. Huwezi wewe kucheza na Bamako ukajiita mkubwa.
MC Petit, tubakie hapo kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Hiyo master.
Simba dhidi ya Wydad. Inaonekana mpinzani mgumu sana kwenu nyinyi. Watu wengi wanazungumza Simba kwa Wydad tayari imeshaisha. Wewe unaizungumziaje kama shabiki wa Simba?
Vien. Hizo ndo mamachi sisi tunataka. Ili uwe mkubwa lazima ukutane na wakubwa. Lazima uwe mkubwa. Sasa unataka ukutane na Zalan, hata ukutane na Rivers, nani akujue? Ili wewe uwe mkubwa mbele ya nani? Unakutana Wydad, kila mtu ndo anajua wewe yo nani. Wydad wenyewe walikuwa hataki kukutana na Simba.
Eh?
Wydad walikuwa hataki kukutana na Simba mapema hii. Matimu mengine yote ilikuwa haitaki kukutana na Simba. Kocha wa Esperance kama jinsi mlimsikia juzi alisema mimi sitaki kukutana na hii timu. Te, naomba Mungu nipangiwe, na kweli dua yake imetimia. Amekutana na matimu mengine. Alikuwa anataka kukutana na mtu gani? Simba. Sasa matimu mengine Tanzania hapa kama timu Yanga ilishindwa kumtoa Al Hilal ya Sudan tu, ambayo ile timu haina muunganiko, wachezaji wengi wapya, kocha mpya.
Wao pia nao walikuwa wapi?
Mtu gani?
Yanga da Africa.
Mtu gani mpya? Hamuna mpya, ilikuwa timu yote ndio ile ile imeungana, lakini walishindwa kumtoa yule Al Hilal. Al Hilal ambaye ameishia hatua ya makundi, amesha kufuzu, katolewa.
Kwa sasa MC Petit zinaweza zikawa salamu kwa watani wenu kuelekea dabi ya Kariakoo.
Sio tu mtani wetu, salamu pia kwa Wydad.
Yaani salamu kwa Wydad.
Yeye mtani sasa anafurahia kukutana na Simba, ilikuwa kifuraha juu. Lazima afurahi, anakutana na timu ambayo iko juu, yeye mwenyewe anaongea CV. Siku mechi ambayo sisi tunacheza na mtu gani? Na Yanga uto ni match ambayo Wydad atakuwa anaangalia, ni match ambayo Raja atakuwa anaangalia, ni match ambayo Espele Ahli watakuwa wanaangalia, kwa sababu wanajua huyu ni mkubwa mwenzetu. Je, huwa anachezaje? Mbinu zake iko namna gani? Sasa wao hawajajitangaza.
Tubakie hapo hapo club.
Ila wewe unacheza na Bamako naye atakuangalia. Wachana na Zalan, timu gani mkubwa Afrika itakuangalia?
Wanaenda Nigeria.
Nani apoteze muda?
Rivers United tunaifahamu, lakini
Ukiongelea Nigeria sasa ni uchawi tu. Ndio kitu inasifika Nigeria. Ni uchawi, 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 hamna kitu kingine. Sasa leo ukiongelea hamuna football. Hamuna Rivers, hamuna football kule. Afrika iko timu nafasi ya mia ngapi? Ndio level. Sasa wewe ukiwa chini unakutana na wa chini. Ukiwa mdogo unakutana na mdogo, ukiwa mkubwa unakutana na mkubwa. Pambana ili uweze kukutana na
Walishangilia sana kwenye draw hii.
Ehe, kwa sababu gani? Walishangilia, wamepangiwa timu ndogo ya level wao.
Eh?
Wamepangiwa timu ndogo ya level wao.
Wanasema ni mechi ya kisasi.
Ndio wao. Yaani wanalipizana visasi mdogo na mdogo, wanalipana kisasi. Fikiria, wanalipana kitu gani kisasi?
Unakubali kauli ya Sunday Haji Manara kusema timu ya kwanza hapa Tanzania kuchukua ubingwa kufika nusu finali kufika finali itakuwa Young Africans kwa trend ya matokeo ya Yanga?
Kwanza nataka niseme kitu moja. Haji yeye ndio mtu alisema kwamba ukiongelea mchuano ya klabu bingwa Afrika unaiongelea Simba. Labda tu jinsi naongea watu wanaweza kusema ehe,
anasema kule alikuwa amepotea njia, aliyosema msiarudishe.
hapana hiyo kitu, hapana hiyo kitu. Mwanadamu hutaki kuwa kigeugeu.
Eh?
Mwanadamu hutaki kuwa kigeugeu.
MC Petit unatafuta nini huko?
Na ehe, nataka usikie jinsi aliongea.
Kwa hiyo natafuta na ushahidi.
Nataka usikie jinsi alifanya kitu gani, jinsi aliongea. Tusiongee tu vitu tukangonga. Naluka kapa video moko.
Alisema kwamba alisema nini vipi?
Video ile jinsi ambayo nafuatana nayo, aliongea kwamba Simba, ukiongelea timu ambazo ziko nafanya vizuri, mwenye kitu gani? Mwenye club bingwa, unaongelea timu ya mtu gani? Unaongelea Simba. Matimu ingine kufananisha na Simba ni sawa na kumfundisha mtoto wa mwaka 3 kufanyaje masuala ya ndoa. Mwaka 3 masuala za ndoa. Aliongea Haji Sunday Manara.
Unaona nafasi ya Young Africans kufika hatua finali au kufika finali kabisa?
Watajijua wenyewe, kombe ya Losers watajua wenyewe. Kwa sababu kule wote wachovu wamekutana.
Pyramids yupo.
Kule wamekutana wote wachovu. Wakina Rivers hamna mtu anajua. Rais wa CAF mwenyewe haijui Rivers ni timu gani? Haijui. Hamna mtu anajua.
Koza Beti, zipi salamu zako kuelekea kwa watani, michezo yenu ijao, lakini pia kimataifa una salamu zipi?
Mimi mtani namwambia kwamba kwanza nampa pongezi, anakutana na timu ambayo iko juu, kwa na yeye anajiongezea CV, aendelee kuikumbatia Simba. Na tuliona alimtuma waziri amuombee Simba aweze kuingia hatua na wao waweze kuingia hatua ya Super League. Kwa hiyo sasa waendelee kuikumbatia Simba, waendelee kuwa karibu na sisi. Ukiwa karibu na mti mzuri utanukia. Hiyo ndio salamu ya. Hamna kitu kingine.
Wafuate njia za wakubwa.
Wafuatane na njia ya wakubwa.
Mnawapa mbinu.
Na sio mara moja. President ya Yanga alishampigiaga simu kipindi ile Babla Hassan, Babla Gonzalez.
Gonzalez. CEO wa Simba.
Alimpigia asema hivi kipindi ile wenzetu wakati ile tumeweka kambi kule Morocco. Na wao walienda ile kambi ya siku 5. Sasa leo utajiuliza hivi timu gani huwa inakala kambi siku 5 4. Hapo unajumlisha na masiku ya kwenda na kurudi. Lakini alimpigia Babla akamwambia kwamba sasa wenzetu nyewe mna uzoefu huko mnafanyaje masafari ya nje kitu gani? Kuendelee kujifunza juu yetu.
Haya bwana, shukrani.
Merci mama.